Naitwa Engineer Henry Thomas Kasele, ni mkuu wa chuo cha VETA Mwanza. Chuo cha VETA Mwanza tumekuwa tukiendesha mafunzo ambayo yanafahamika kama Wanawake na Samia. Mafunzo haya tunayatoa kwa wilaya zote kwa maana ya Ilemela na Nyamagana, lakini pia na wilaya ya Magu kwa uchache wao, lakini wameweza kushiriki pia katika mafunzo haya. Siku ya leo imekuwa ni siku njema, ilikuwa ni siku ambayo tumemwalika Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilemela, lakini pia tulimwalika mkuu wa wilaya ya Nyamagana ambaye kutokana na majukumu ya serikali na yeye hajaweza kufika. Lakini kimsingi ni katika lengo moja tu la kuweza kumkutanisha na wanawake katika wilaya yake, na vile vile ili kuweza kuwasalimia na kuona pia ni nini ambacho kinaendelea kwa mafunzo ambayo tunaendelea kuyatoa. Mafunzo mpaka sasa idadi ni kubwa. Awali tulitegemea pengine tungekuwa na idadi ya wanawake wasiozidi 500, lakini mpaka sasa hivi wanawake wako zaidi ya 2000. Na mafunzo haya tumekuwa tukiyaweka kwa awamu na yameonyesha manufaa makubwa sana. Kuna baadhi ya faida ambazo tunazipata sisi sambamba na wanaozipata ambao ni wanafunzi kwa maana ya hao washiriki wetu. Kwa upande wa chuo, kwa kweli tumeweza kukitangaza chuo kwa wadau mbalimbali, lakini jamii pia imeweza kujua fursa zilizopo katika chuo chetu cha VETA Mwanza. Lakini wanafunzi wetu ni kwamba tumeweza kuwafundisha mpaka hapa mafunzo yanaendelea vyema na kimsingi wamefurahi kweli kweli kulingana na kile ambacho wanakipata, na tunaamini basi mafunzo haya yatakapokuisha ni kwamba watakuwa wamepata kitu kipya ambacho kitaweza kuwasaidia katika kutatua changamoto zao katika jamii wanazotoka. Tulikuwa na changamoto chache mwanzoni wakati wa kuanza kwa sababu ya idadi kubwa iliyokuwa imekuja kwa maana ya baadhi ya miundombinu, lakini tunaishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kimsingi ndiyo mfadhili mkuu wa mafunzo haya kwa kutuwezesha vifaa na kutuwezesha basi katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba hii programu inakuwa na mafanikio makubwa. Kwa hiyo mpaka sasa mafunzo yanaendelea, zoezi linaendelea, na kwa kweli tunapenda kuhakikishia kwamba mpaka mwisho wa programu hii ni kwamba wanawake watakuwa wamepata kitu kipya ambacho kitaweza kwenda kuwasaidia katika kuikomboa jamii kutoka hatua moja ya maendeleo kwenda hatua nyingine. Tarehe 13 mwezi wa 9 ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakayekuja kuzindua mafunzo haya atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye Mheshimiwa Saidi Mtanda, ambaye ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi na ndiye atakayetusia ameweza kuitoa. Kwa hiyo ninawashauri waweze kuchangamkia fursa hii ambayo imetolewa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kimsingi waweze kupata mafunzo haya na ujuzi huu. VETA tunasema kwamba ufundi stadi, fursa kama zote kwa watu wote.